Cha kwanza kabisa, kwanza mimi nimeshachoka na hii hali kusema kweli. Na ndio maana nikaona nikutafute wewe binti Kigoma ili uweze kunisaidia ujumbe ufike. Sawa? Mimi kama mimi kwanza nimeshachoka na hii hali ya maisha ambayo naishi. Sometimes unajua nakaa nafikiria umri unaenda unajua. Afu na mimi natamani siku moja nipate mchumba, niolewe. Yaani in short silitaki ile pepo ambalo nipo nalo. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba habari hii kama itamfikia GeorDavie, naomba unisaidie ili niweze kuonana na wewe, nifanyie maombi ili pepo ambalo nipo nalo linitoke kabisa.
Vya kuombee pepo likutoke, pepo gani?
Ili pepo ambalo nalo la sometimes mara yani inatongoza wanawake wenzangu, sielewi, au wanawake wananitongoza jinsi nilivyo mwenyewe ninavyojiweka, si unajua. Kwa hiyo mimi nimechoka, yani nafika mahali kwamba sihitaji tena, nataka niokoke, niwe mtu mwema, nirudi kwa Mungu, nivae madela, ikiwezekana atokee mchumba, nioe, niwe na watoto na familia yangu. Kwa jinsi ninavyoona GeorDavie atanisaidia kwa sababu yeye ni nabii mkuu. Kwa hiyo nikienda pale na imani nitapona, nitakuwa kama binadamu wengine. Sometimes unajua mpaka leo inaniuma, yani sitamani hata kuwa hivi, ila ndio hivyo tu. Yeah. Kwa hiyo nahitaji msaada. Mimi kama mimi nataka nitubu kwanza, nirudi kwa Mola wangu, nirudi kwa Mungu kwa sababu unaona hivi vitu ambavyo nafanya havina faida. Umenielewa? Kwa sababu sometimes nakuta napigwa, nafumaniwa na wake za watu, alafu umri unaenda.
Nadhani wengi wana smartphone wanaangalia. Kwa nini umemlenga GeorDavie kwamba ndo akufanyie maombi?
Nimemlenga GeorDavie kwa sababu imani yangu ipo kwake yeye. Kwa sababu hata kuna rafiki yangu alikuwaga kama mimi hivi, lakini mwisho wa siku amebadilika, sasa hivi namuona anaishi kama wanawake wengine. Kwa hiyo yeye akaniambia, bwana nenda sehemu fulani kwa mtu fulani utafanikiwa. Na ndio maana na mimi nimeamua kumtafuta yeye ili na mimi nibadilike, nipate maombi. Yupo Arusha. Ya, yupo Arusha, anaishi Arusha kule, na sasa hivi ameolewa na ana watoto. Ameacha kabisa.
Pole sana. Sasa hujawahi kwenda kwenye makanisa mengine au kwa manabii wengine wakakufanyia maombi hilo pepo likakutoka?
Kwa sababu hata mara mwisho kuna kanisa nilienda, kuna nabii akaniambia ili nikufanyie maombi inabidi unipe milioni 2. Na mimi sina uwezo wa kuipata hiyo milioni 2.
Hujawahi kutumia njia nyingine mbadala kwamba ukifanya hivi linaweza likakutoka hilo pepo ukawa kama wanawake wengine?
Njia nyingine ambayo nimetumia, yani nisikufiche, mimi mpaka kwa waganga nimeenda. Yaani kwa waganga nimeenda, makaburini nimeshalala, nimeshafanya vitu vingi vya ajabu, lakini bado.
Mama yako dini gani?
Mama yangu sio Mkristo.
Mama umeshasema mama yako sio Mkristo na kule kwa GeorDavie ni Mkristuni, sawa? Atalichukuliaje hili ukienda kuombewa kule kwa GeorDavie?
Yeye kama yeye sijajua atalichukua vipi, kwa sababu mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima na changamoto ambazo nazipitia ninazijua mimi. Napitia mengi sana makubwa. Lakini hata hivyo naamini atafurahi kwa sababu mamangu kama mamangu apendi kwanza jinsi nilivyo hivi ninavyokuwa. Kwa hiyo ilifika kipindi mpaka akanitafutia wanaume waje kunioa pale nyumbani, lakini nilikataa. Kuna muda ikafika akawa ananiletea dawa za kuoga, labda nitabadilika. Tushaenda mpaka kwa waganga sana kuondokana na ili pepo ambalo lipo ndani ya mwili wangu, ili niweze kuwa kama wanawake wengine. Nipo tayari kufanyiwa maombi. Mwisho wa siku tu, yani nimeamua sasa nirudi kwa Mungu wangu, kwa sababu yeye ndo njia pekee iliyobaki. Hakuna njia nyingine.
Mama yako anasemaje?
Mama yangu kwanza, hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae awe hivi, cha kwanza. Kwa hiyo kama mzazi sometimes anaumia akiniona hivi. Kwa hiyo nikibadilika hata yeye naamini atanipenda.
Sawa. GeorDavie yupo Arusha. Yaani akikwambia uende Arusha sasa, una nauli ya kukufikisha huko Arusha?
Naamini nauli, kwenye upande wa nauli, sasa mimi nitafika vipi?
Ina maana hapo huna hata hela, huna hata nauli ya kukufikisha kwa GeorDavie.
Hapana, sina hata nauli, sina hela yoyote ile.
Tukisema sasa wana sasa tunakuchangia nauli uende kwa GeorDavie, hata kesho unaweza kwenda?
Hata leo hii naweza kwenda. Kwa sababu si nina shida na nahitaji nipone, nitaenda.
Yaani mara yako ya mwisho kuambiwa na mwanaume unapendwa ni lini?
Na hata sikumbuki. Yaani nikwambia tangu nipate akili yangu mimi niwe mtu mzima, nimetongozwa mara moja tu. Mara moja tu. Nahisi wanaume wananiogopa, labda kwa vile jinsi nilivyo, ninavyojiweka.
Una miaka mingapi?
Na miaka 27.
Una mtoto, una nini?
Sina mtoto, sina mume, na ndio maana nimeona nibadilike ili niweze kuishi katika maisha ya ndoa. Niolewe, niwe na familia yangu, maisha mengine yaendelee.
Huyo mwanaume aliyekutongoza, sijui aliyokuchumbia kipindi hiko mara moja, umesema ushawahi kutongozwa mara moja tu, ulimjibu nini na ulimchukuliaje?
Alinitongoza lakini mwisho wa siku tulivyoonana, alivyoniona hivi akakimbia.
Alikuona wapi? Alikutongozea wapi?
Mitandaoni tu. Mitandaoni aliniona akanitongoza, basi tuonane. Tulivyoonana mwisho wa siku akaniona labda hivi akuridhika na mimi akakimbia.
Yaani huyo tu, hakuna mwingine?
Hakuna mwingine mpaka yani sijawahi hata kuambiwa neno nakupenda na mwanaume, sijawahi. Hebu fikiria jinsi gani ile pepo jinsi ilivyokuwa na nguvu.
Hebu niambie hilo pepo lilikuanzaanzaje kwanza?
Mimi nimejikuta tu nipo hivi hata sielewi. Unajua shetani akiamua kukushawishi, nahisi ni shetani tu.
Okay jamani, dada huyu anatamani kufika kwa GeorDavie aombewe pepo ambalo hili pepo hili alilonalo limtoke. Nadhani pepo hilo atalifunguka zaidi akionana na GeorDavie au kimfanyia maombi limtoke. Nadhani mshalijua ni mwanamke huyu, lakini mwanamke huyu bwana, kuna namna gani vipi? Nadhani mnamfahamu My Fighter, ila anatamani kufika kwa GeorDavie afanyiwe maombi au koke pepo limuishe, apate mwanaume, aolewe, azae watoto. Asante sana. Naitwa Binti Kigoma.